Pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa. Tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi.
Yesu we, Yesu we, mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Takatifu, shuka, shuka. Pigana nao, pigana nao, wanaopigana nami. Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Pigana nao, pigana nao, wanaopigana nami. Nimalize, nimalize. Yesu we, Yesu, Yesu, Yesu. Nitie nguvu, nimalize mwendo wangu salama. Pigana nao, wanaopigana nami, nitie mwendo salama. Takatifu, mtakatifu.
Ni kazi na taabu tu. Amina. Tutaomba. Wote umewakusanya hapa kwa jambo hili. Shabaha yako ni kwamba tupate nafasi ya kushukuru jina lako sisi tulio hai. Tufundishe Bwana katika hii, ili kwamba yote tuifanyayo tuifanye chini ya uongozi wako. Ibada yetu hii tunataka Bwana uiongoze mwanzo hadi mwisho. Asante kwa neema kubwa ya asubuhi kuionana kama hivi.
85 za kubadili 238. Kiongozi mwana wa Mungu. Kiongozi mwana wa Mungu. Moja.
Msiache dhambi kutawala ndani ya miili yenu ya kufa, hata mtii tamaa zake, wala msitoe viungo vyenu kuwa silaha za uzalimu kwa dhambi, lakini mjitoe wenyewe kwa Mungu kama wenye uhai nyuma ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki. Amen.
Mungu yuna sheria kusema tusitegemee mwanadamu, mwanadamu wa saa sita si mwanadamu.
Faida gani baba? Yorusu inipate wewe Twaye Balikumi alitutangulia sisi sote. Yorusu inipate Adesile na akaenda baba. Amemchakesi Maria wende salama. Yorusu inipate wewe jua. Haleluya Baba.
Amen. Amen. Tunaweza kushangilia Bwana.
Tunataka kuweza kutoa ushuhuda mwana Muhombeza, na aliweza kuzaliwa pale Chitongole Mudaka tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 1949. Alikuwa ameolewa kwa Bwana Balikumi namunesha Joseph, na kwa muda wote ambao walikuwa pamoja, niwajulishe kwamba baba ametangulia, mume wake ametangulia, na yeye sasa.
Bukavu, kwa niaba ya viongozi wa shirika letu na kwa ofisi ya poste yetu ya Bukavu. Pole sana kwa jamaa la mchungaji Balikumi ambaye aliondoka mbele na mama pia anaondoka tangu siku hiyo ya Mungu. Mnajua Maisha yetu ni ndani ya mikono ya Mungu, na kama maisha yetu ni ndani ya mkono wa Mungu, hatuna oga kama inafika mwisho wakati tungali tunakiri imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu ya kushukuru Mungu kama hii ambayo nyinyi jamaa mumeipata. Haiko kila watu wamepewa neema wazalike watu 15 katika nyumba. Si ni neema kubwa? 15. Na pia isemeke ya kwamba kuna wanjukuu ngapi? 100, 115. Alafu kuna wanjukuu wa wanjukuu, wanjukuliza, sisi tunasema wanjukuliza 80. Unataka nini? Nini Mungu hakufanya kwa jamaa ambayo mungelitaka ifanye tena? Mungetaka tena Mama Maria azae mtoto mwingine? Hapana. Mungu amewajalia neema kubwa, na kwa ajili ya neema hiyo lazima kwa vinywa vyetu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya 139 haya ya 13, lakini nitaanza 15 hadi 18, lakini wewe unaweza kusoma nyumbani, unaanza shairi la 13, lakini nitaanza 15 hadi 18. Inasema hivi: umbo langu halikufichwa kwako nilipoumbwa kwa uficho, nilipotengenezwa ndani ya tumbo la mama yangu, wewe uliniona hata mbele sijazaliwa. Uliandika kila kitu katika kitabu chako, siku zangu zote ulizipanga, hata mbele hakuja kuwa ile ya kwanza. E Mungu, mawazo yako ni makubwa sana, hayawezi kabisa kuhesabiwa. Ningeyahesabu yangekuwa mengi kuliko mchanga. Hata ninapoamka ningali pamoja nawe. Amina. Mhubiri sura 3 na mstari wa kwanza hadi wa 6 inasema hivi: kuna muda wa kila kitu na wakati wa kila jambo katika dunia hii. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna ulichopanda. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kuponyesha. Kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kuna wakati wa kulia, pia kuna wakati wa kucheka. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe pamoja. Kuna wakati wa kukumbatia, lakini kuna wakati mwingine wa kuachilia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Kuna wakati wa kuchunga na wakati wa kutupa. Kuna wakati wa kupasua na wakati wa kushona. Lakini haya yote chini ya jua ni nini? Ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Halafu niseme kwamba kwa asubuhi hii tunapotaka kusindikiza mwili wa Mama Maria mahali pa makao yake akingojea ufufuko, nilitaka neno moja tulishike, ni hili: tusiwe wenye kusahau, lakini tuweke tumaini letu kwa Mungu.
Tusiwe wenye kusahau, lakini tumaini letu tuliweke kwa nani? Kwa Mungu. Inasikilika? Unaweza ambia aliye karibu na wewe neno hili. Niseme kwamba Mungu ndiye kimbilio letu na nguvu yetu chote na kufadhaika katika maisha yetu. Na neno la kwanza ni kwamba tusisahau ya kwamba Mungu anajua yote na anafanya yale anayotaka. Usisahau hata siku moja kwamba Mungu anajua yote ya maisha yako na anaweza kufanya ndani ya maisha yako analofanya nini. Niseme kwa namna ingine, ushakemea Mungu, lakini ushakemea watu, si ndio? Tunakemea, kemea, unasema hapana, hamtaendelea hivi, atamkemea. Walishatia sheria ya kwamba hakuna atafanya nini. Ya wenzetu ya kwamba mama yuko, lakini iko katika safari, na safari yake ilienea kwa usiku, kwa sababu anayejua yote kwa maisha yake na anayetaka kufanya anayotaka, hakuna anaweza kufanya nini? Kumkemea, kumzuiza. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu katika hali yake ya kimungu, katika kuwa mwenyezi sovereign, ameweka hesabu ya maisha ya kila mtu. Siku za kila mtu amezihesabu na zimeandikwa kama vile tulivyosoma kwa Zaburi, na ameweka mpaka kwa kila mtu. Hakuna yenye inaponyoka kwa hesabu yake. Uwe mwenye mamlaka, uwe mwenye uwezo, uwe mtumwa, uwe mdogo, uwe mkubwa, hesabu inajulikana. Na nani anayezijua? Ni Mungu. Manabii wa dunia wanaweza kuambia ya kwamba utaishi na utakufa, si vile? Wanaweza kukwambia utakufa na unafanya nini? Na unaishi. Sababu anayejua siri za kuishi na kufa ni nani? Hata kama kwa dunia hii kuna wale wanajipenyeza ndani ya mamlaka ya Mungu, wakitaka kusaidia Mungu afanye mbio. Mnasikia ile Kiswahili? Unaenda unajitia mprograme za Mungu na hauzijui. Watu wanakufa hata kama siku zao zilikuwa zingali zinaweza kuongezeka, lakini wanakufa. Lakini ninadhani ya kwamba anayeua mtu anaua maiti. Usikie, mnasikia? Anayeua mtu ambaye hesabu ya siku zinajulikana anaua nani? Anaitie moro. Kwa hiyo Mungu akikujalia neema ya kujua ya kwamba siri ya uzima ni Mungu na anayeweza kuamua mtu aondoke ni Mungu peke yake anayeweza kuamua hiyo, sababu maisha ya mtu inasemeka iko takatifu, iko sacred. Hakuna mtu ana ruhusa ya kuigusa isipokuwa aliyeiweka kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijua hiyo ya kwamba siku zetu zinajulikana na Mungu na hakuna atavuka mpaka Mungu aliweka. Hivi uwe mwenye uwezo, mamlaka, uwe mtumwa, uwe mdhaifu, uwe mwenye nguvu, jua usisahau kama siku zitakwisha utaenda. Ni kwamba huko wakati Kwa mambo yote. Anayelia wasimwambie wewe unapaswa lia, sababu anaweza kulia leo, anafurahi siku gani? Kesho. Yeye asiyekuwa na mtoto usimdharau, kwa sababu naye kesho anaweza fanya nini? Anaweza kumpata. Yeye ambaye anakuwa mgonjwa asidharaulike na kusema ni laana amepata. Bon, ninajua kuna wale wana magonjwa ambayo ni laana za makosa yao. Sinakuwa hivyo. Kuna makosa, kuna dhambi, kuna hali unaweza kuingia ndani yake, ni consequence ya matendo yako, ambalo linajenga ile ambayo tulisema tusiwe wenye kusahau, ni kwamba tuwe na tumaini, tuwe na matumaini. Mara tunapo mtu akifariki tunamwogopa, si ndio? Mtu akifariki watu wengine hawajongelee tena, na kwa siku chache watu wanamwachilia. Si tutaenda mtu, si tutamwacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukumpenda, kwa sababu hakutujali? Hapana, ni kwa sababu hiyo ndiyo maisha ya wanadamu. Kinacho mwanzo kina mwisho, na mwili wetu hauna faida kama uzima hauko ndani yake. Na ndiyo maana Paulo katika Wakorinto sura 15 shairi la 42 na 43 anasema mwili unawekwa kwa udongo kwa hali ya kuchakaa, kwa hali mbaya. Mwili unaweza kuwa umechakaa sababu ya magonjwa. Mwili unaweza kuwa umechakaa sababu ya ulemavu. Tunapita kwa maaksida, tunapita kwa magonjwa, watu wanaweza kupoteza mikono, miguu, na wengine wanaweza kuwa vipofu sababu ya hali za mazingira tunayopitia, na mwili unaweza kuzikwa na ile hali zote. Hali hiyo watakapofufuka hawatafufuka na hali hizo, watafufuka na mwili wa utukufu, mwili mwenye kumeremeta, unaoangaa, unaovaa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata tufe, hata tuzini gani, ni kwamba usisahau, usisahau kama Mungu na kwa wakati anataka. Une fois né, on est assez vieux pour mourir. Haiko ndio vile? Na wengine hawazaliwaki. Kuku mwenyewe afikishe kuzaliwa miezi 3, 6 anaenda, na mwingine mbele ya kuzaliwa anaenda. Ni kusema hata waliopewa neema anafanya nini? Donc anayejua yote na anayefanya anaweza kufanya kila kitu kwa maisha. Tusifanye vitu ambayo tunawaza ya kwamba atakaposimama kwa kuhukumu kuna yule atamkemea. Hakuna hata mmoja. Kila kitu ina wakati yake. Ukifika ndani ya wakati ambayo haufurahie, hautaki, usikane Mungu. Na jambo la mwisho, tuwe na tumaini, tujue ya kwamba hata wanaotengeneza hema wanajua ya kwamba hizi hema za kawaida ni miezi 6, na siku moja tutafufuka na mili ya utukufu. Ni jina za Kristo, kwa sababu umeamua kukaa ndani ya Kristo, kwa sababu umeamua utasimama imara, utaheshimu Mungu na utaheshimu jirani yako, sababu upendo wetu kwa Mungu ni lazima utusukume kuishi na watu kwa usalama na kwa amani. Hivi Mungu wa neema zote, Mungu anayejua uzito ulio katika mioyo yetu kwa sababu tumepoteza mzazi, atupe nguvu, Na tupe ujasiri, lakini afanye dhamiri zetu zisije zikasahau, lakini zilinde na zichunge imani. Na kama ni hivyo, siku moja tutakutana wale waliotutangulia wakisimama imara, tutawaona katika mili ya utukufu na tutasahau ile kuchakaa tuliyoijua kwa ajili yao. Na Biblia inasema ya kwamba kuna heri wale wanaoondoka wakiwa ndani ya Bwana, sababu walioifanya katika maisha ya ubatili yatafuatana nao. Mungu atujalie neema na atupe amani, na Mungu atuangazie nuru yake katika ubadili wa maisha na atupe salama. Bwana alibariki neno lake. Amina.
Asante. Tumeonywa mingi na
Alafu kwa muda huu huyu mama zamani alikuwa akifanya kazi ya uchuruzi ndogo ndogo, na hii iliweza kuwasaidia pamoja na mume wao kuishi, ambaye alikuwa akifanya kazi ya kichungaji, lakini walisindikizana pamoja na hawakuachana hata kidogo. Na ikiwa mnaona tunakuja hapa na kufanya ibada, ni hapa aliweza kutumika siku za kutosha. Mama huyu amegonjwa muda wa kutosha, karibu deja miaka 2 alikuwa akisumbuka, na sasa basi muda wake ulienea, na tarehe 25 wa mwezi huu wa 8 na mwaka huu wa 2024 aliweza kuaga dunia. Na ni hapo sasa tumeona ya kwamba tuweze kumsindikiza siku ya leo kwa heshima, na kabla hatujafika kwa makao yake ambapo tutamuweka, tuliona ya kwamba sisi tufarijiane kwanza mahali hapa. Amen. Sisi ni Wakristo na sherti neno la Mungu liendelee kutusaidia na tuendelee kabisa kutembea pamoja. Basi mfarijike katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Lakini tena tuombe Mungu ili aweze kutufariji. Tutaalika pastor kuita Mungu mahali hapa. Karibu kwa maombi. Bwana, wewe umekuwa makao yetu katika vizazi vyote. Kabla ya kuzaliwa milima na haujaumba dunia na ulimwengu, waruka anakubali mtu azaliwe akiwa amemhesabilia siku za kuishi. Wamoja wanazaliwa na kukufa na wengine hawa.
Siku zetu zimeamriwa na wewe, kwa maisha yetu kuna mpaka, lakini asante sana kwa sababu kwetu waamini leo ni siku yetu ya furaha. Leo ni siku yetu ya furaha kwa sababu dada Maria ameshinda vita, amemaliza mwendo, na tunaamini kwamba siku moja tutaonana tukimlaki Bwana pamoja naye. Lakini siku ya huzuni kwa jamaa, kwa sababu tumepoteza kitu kizuri, kitu cha thamani, kitu ya amani sana. Bwana wetu, we faraja kwetu, maana wewe ni mfariji wetu mkubwa. Kwa hawa ambao wangali wana pumua siku zao, pumzi yao, wape neema ya kuweza kurekebisha na wajue kwamba siku ya Bwana ni karibu na lazima wajitayarishe kwenda kukutanana na Bwana. Ingekuwa siku yangu au siku yako au siku ya mwingine, je, ungemkutana namna gani? Ndio maana Mungu, lazima sote tukamate njia nzuri, barabara nzuri, ili ya kutufikisha langoni pa Bwana. Mungu uwe pamoja nasi hapa, uwe faraja kwetu, utuondolee machozi kwa sababu na ile uwezo. Basi Masia, tukitarajia na tukingojea Namna mwili wa mama utashuka kwa nafasi yake ya mwisho kwa udongo mahali ilitoka. Ewe Masia, ninakusihi uendelee kutupa faraja kabisa. Kwa hivyo ninaomba kwa jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amena.
Amina.
Kiendelea nasema, lakini ndugu, hatutaki mkose kujua kuhusu wale wanaolala mauti, ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini. Kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, na kwa hivyo Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale wanaolala mautini ndani yake. Kulingana na neno la Bwana mwenyewe, tunawaambia kwamba sisi bado tungali hai tuliobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hatutatangulia waliolala mauti. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza. Baada ya hiyo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo tufarijiane kwa maneno haya. Amina. Biblia nasema kwa sekonde tu moja tutabadilishwa sisi sote na tutamlaki Bwana Yesu katika hewa, tukienda kuikala pamoja na Bwana. Hatutaweza kufanya mambo mengine mengi hapa, lakini nataka tuombe pamoja sisi sote. Tutaomba sala la Baba yetu liye mbinguni, na nyuma ya hapo tutafanya jambo lingine pamoja. Baba yetu liye mbinguni.
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen.
Panda. Endelea, huyu aendelee tu. Sawa, endelea.
Na tutabaki na shaka na hatutakuwa nao.
Zoruba inapovuma nafsi inaporejea, akisema kuja mupenzi, nitakuongoza mbingu. Kazi yetu inapokwisha, tutatazamia pumziko. Damu
yake Mwana
wa Mungu ni
taraja
yetu ya mbingu.
Maana Biblia inatuambia muwarudishe watu mavumbini, ukisema rudilieni mavumbini, e ninyi wanadamu. Biblia inatuambia ya kwamba sisi tulipoumbwa tuliumbwa katika hali ya heshima, lakini tunaondoka katika dunia muhali ya kuweza kuonekana kama kukua kama mtu asiye na kitu au asiye na heshima zaidi. Biblia inatuambia kwamba tuliumbwa kwa mavumbi na kwa mavumbi tutaweza kurudishwa. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Tukiwa tumetambua kwamba Mama Maria ameondoka kutoka mwili na tunaweza kurudisha mavumbi kwa mavumbi, tukisema Mama Maria urudi katika ardhi, katika udongo mahali ulipotoka, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Anakuwa hapa katika hali kama ya kuharibika, lakini atatoka pale katika hali ya utukufu kwa sababu alimwamini Yesu.
Ndio.
Anaingia kama mwenyiko katika udongo, lakini ataumbwa upya wakati wa kufufuka kwa wafu kwa sababu alimwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Anaingia hapa kama nafasi kwenye ataachiliwa, lakini Bwana wake yu pamoja naye. Amina. Basi
Yake Mungu itakapolia, pambazuko la milele litang'aa. Siku ile sisi waamini tutamwona Yesu, ataita kila jina kwa kitabu, ataita kila jina, ataita kila jina, ataita kila jina, ataita kila jina kwa kitabu. Watu walioamini Bwana Yesu watafufuliwa kwanza kwa mawingu, na waamini hai watanyanyuliwa vile. Ataita kila jina kwa kitabu, ataita kila jina, ataita kila jina, ataita kila.
Kumsindikiza Maria. Tunashukuru kwa sababu ni kwa uwezo wako tumefika hapa. Kwa uwezo wako tunaendelea kupata faraja. Sasa anarudi kwa mavumbi mahali alipoondoka, akingojea sikukuu ya utukufu. E Bwana, iweze kuonekana. Acha e mfalme wa ajabu endelee kuwa pamoja nasi, na tukijua ya kwamba haya yote yanafanyika kufuatana na wewe mwenyewe. Tunaomba hivi ni kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
karibu kwa tangazo yenye itaendelea.
Tunaendelea kushukuru Mungu na kusema asante kwa utulivu ambao Mungu anatupatia sisi sote. Kutoka kanisani mpaka hapa tunaona kwamba sote tunatulia, na hii ni kazi Mama Maria alifanya katika jamaa. Ninataka kusema kwamba Biblia inasema kwa Ufunuo 14 mstari wa 13 ya kwamba heri wanaokufa ndani ya Kristo. Habari hii iko nzito sana na ni ya maana sana.
Iwe kwetu sasa milele na milele. Mpokee amani kutoka Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Hamu kurudi nyumbani.